Ilikuwa Juni 25, mitandaoni tuliona vijana wakinyanyaswa. Sio Rex Kanyike peke yake, bali.
Okay, welcome back, ladies and gentlemen. Here MIKEANN'S reaction to my YouTube channel. If it is your first time to view this video, please remember to subscribe, to like and to comment on my video. Guys, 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 let me tell you the truth ya kwamba William Ruto hakujua ya kwamba hii maandamano itakuwa serious like this, na kitu ambacho ameona not only Nairobi but different places in this Kenya, amekuwa shocked na watu wamejitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya maandamano ya 25 June for remembering those who were killed in June 25, 2023. So guys, what will happen towards William Ruto, and William Ruto ataweza vipi kuweza kurudisha uhusiano bora baina yake na kikundi kizima cha Gen Z? So watch my video the way things ina happen in different places, then I will come for more reaction. But remember to sub, to like and even to comment on my YouTube, please. Yours, MIKEANN'S Reaction.
Mtatuua.
Hamtatuua.
Hata nyinyi polisi mko na watoto.
Mko na watoto.
Kill me if you can.
Yes.
You have children.
Yes.
Why are our brothers being killed?
Yes.
Why are our brothers being killed?
Yes.
It's now enough. And I'm telling you, Enough is enough.
Yes. Yes.
Kill us all. Nyinyi mko na watoto hapa. Mko na watoto.
Unatumika vibaya.
Askari mnatumika vibaya. We say we need Kenya is a democratic country.
Absolutely.
It's a democratic country.
Absolutely.
We are not afraid. If you want to kill us, kill us all. We are not afraid.
Kill us.
I am a survivor being illegally detained. I am an activist. Not kuandikwa activist wale wanakulia. I am an activist. I'm fighting this to the core. Kill us all.
I stamp.
I want to ask some questions. Na Wakenya wenzangu mnielewe. I want to ask this. Kwa nini polisi mnatumwa kwenda pale ile time tulikuwa pale City Mortuary? Anti-riot police mlitumwa. Mlikuja kuchunga maiti yenye mliua. Mlikuja kuchunga maiti mliua.
Nyinyi wenyewe.
How many of our mothers, how many of our parents walio mbona wazazi wetu wanalia? Kama ni kutuua, finish us all. We are not afraid. And I'm telling you, use it. We are not afraid. Hata mkuje. William Ruto down. Down in this spirit coming down. Down. We stand.
Term ni moja, Ruto must go. Ni one term. Ruto must go. Tumechoka na uongozi wako. Lazima uende. Kula yako uende. Ruto must go. Ruto must go. Maandamano ni haki yetu. Tulisoma katiba tukaelewa ya kwamba maandamano ni haki yetu.
Yaani kama anajifanya hataki kuniona.
Nini leo? Kwani leo ameweka nini jo? Leo hapana jo. Leo amekaza kuliko mama zao jo. Jo. I say jo. Hapana jo. Guy, angalia jo. Siku nzuri ground.
Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe kiboko. Kama unaenda kwa maandamano unabeba mawe na sijui panga na marungu, wewe si mtu ya kuandamana, wewe tutakushughulikia na hakuna tafadhali, tutakushughulikia. Yes, unaenda kuharibu mali ya watu, unachoma mali ya watu, unaumiza watu wengine, that is not acceptable.
Na hawa viongozi wanaba wanaendesha hiyo maneno wajipange vizuri, kwa sababu huwezi kupanga vita alafu ungoje. Lazima we must explain ourselves, how is this thing going to work. Nakubaliana na yale yamesemekana ya kwamba we do not want a violent nation. Shida ya dunia hii, mtu akikosa mpango, akikosa akili, kama akili yake ni kidogo, anatafuta fujo. Ndio mnaona iko goons all over the place. Kwa our goons sio ni watoto innocent wanatumiwa na wanasiasa bankrupt mwenye hawana akili, anaenda anapanga fujo, napiga watu, naleta hasara. So Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe kiboko, kwa sababu na watafutwe wale wenye kulipa hawa watoto. Yes, watafutwe, kwa sababu huwezi kuwacha mtoto yako nyumbani, unaenda kulipa mtoto ya mwingine, unampatia mawe, unampatia panga, rungu, aende apigane na watu wengine. Why? Na sisi ni nchi ambayo tuko na taratibu, tuko na heshima, tunafuata sheria. Sisi ni watu ambao wanaamini demokrasia. So as an organized society, a responsible country, a society that believes in the rule of law, that respects the rights of everybody, we want going forward to respect the rights of everybody.
In the name of Jesus, the Bible says, them that call upon your name, they shall be heard and delivered. We have called upon your name concerning our nation, concerning our cities, concerning our towns. We avert the expectation of the enemy in the name of Jesus. No premature death, no life will be lost. Lord, we declare whatever the enemy had purposed for evil, we overturn it right now. And now we declare confusion in the enemy's camp. Anyone planning evil, we overturn their tables, we overrule over the operation in the name of Jesus. From the north to the south, from the east to the west, we declare shalom. We declare shalom. Shalom. We declare shalom. Shalom. We declare shalom. Shalom. Peace in Nairobi. Peace in Eldoret. Peace in Kisumu. Peace in Mombasa. Peace in Kenya. On the 25th, we declare, my Father, that there shall be peace. We declare the police will not misuse their power. We declare the young people will not provoke the police to use excess power.
Nimekosa nini? Nimekosa nini? What have I done?
Toka huko.
Oh, nimefanya nini? Nimekosa nini? What have I done?
To ensure that the goons will not infiltrate into the Gen Z's demonstrations, so that we can have a peaceful demonstration, because it is the right of the Gen Zs.
Okay. Let us proceed to more reaction or to react on what is happening in this country. Guys, this Gen Z movement, it seems like inaenda kuwa untouchable. When I talk like this, I mean that people walidhania kwamba hii movement ya Gen Z ni kitu ambacho kinaenda kuisha tu kwa haraka, but sasa the way kinaendelea na the more vitu kwa ground, it seems like inaenda kuwa untouchable. Today is date 25 June, na as we are talking now, Nairobi Kila kitu kimesimama, hakuna biashara inaendelea, hakuna chochote ambacho kinaendelea pale. Kisa na maana Gen Z maandamano yanaendelea, demonstration inaendelea all over the country in different places, na watu Gen Z kutoka Nairobi wamesema ya kwamba they will proceed with this demonstration until waone ya kwamba kilio chao kimesikika na kile ambacho wanataka kifanyike na kimefanyika. Gen Z, maandamano ya leo yanafanyika kwa ajili ya kuwakumbuka wale ambao waliweza kuuawa kwa maandamano yaliyopita Gen Z tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2023, na pia walikuwa wanakataa ile wanaita kwamba finance bill at that time, na ikawa kwamba watu wengi sana waliweza kuiaga dunia pale, na ndiposa utaona ya kwamba hata leo hivi kuna watu wanaandamana in different places kwa ajili ya kuwakumbuka wale walioandamana, na pia kwa shinikizo kuu ni kwamba kuhakikisha ya kwamba finance bill ya 2026 2027 imeweza kuangushwa na imeweza kutokufanya kazi. But nani atawasikiza? Nani atawafanyia kile ambacho anataka? Because behind the curtain kuna vitu ambavyo vimeweza kufanyika. Then viongozi wakuu walikuwa wamesisitiza haya maandamano kwamba yasije yakafanyika. Nazungumzia kiongozi kama wa upinzani Rigathi Gachagua alisema ya kwamba maandamano yasije yakafanyika kwa sababu government iko na bad plans towards Gen Zs. But Gen Z wakamwambia ya kwamba kama ni kuuliwa, wacha basi na tukauliwe wote, but no matter what we will do our maandamano. Na sasa as we are talking now, Nairobi hakuna kitu kinaendelea, na lengo lao kuu ama kile ambacho wanaimba ni kwamba wanaimba William Ruto one term, na no matter what watahakikisha ya kwamba wamemupeleka William Ruto nyumbani itakapofika 2027 election. But sasa problem inajitokeza pale ambapo utaona ya kwamba watu wa Kisumu wameweza kukataana navyo, wakisema ya kwamba sisi watu wa Kisumu hatuna haja. Then kila kitu ambacho kinafanyika utaona ya kwamba opposition team wanajikaza na opposition team wanatamani sana William Ruto aende nyumbani, aende nyumbani 2027, na ndiposa utaona ya kwamba wanaunga haya maandamano mkono na wanasema ya kwamba maandamano yanapofanyika yanapaswa kufanyika maandamano ya haki. And then kikundi cha Gen Z kinasema ya kwamba they will proceed with this demonstration. Yule Mr. Speaker Sir pia inasemekana kwamba amekuwa arrested na watu wengine pale kwa maandamano na wameshikwa as we are talking now. Na pia jambo lingine ni kwamba wale ambao wanaandamana kule maeneo tofauti tofauti ya Mombasa, Nairobi, mbona Kirinyaga wametoka, Mount Kenya pia wametoka. So miaka na miaka Mount Kenya hawajakuwa wakiandamana, but hivi muda mchache ambao tumeona, utakubaliana nami nikisema ya kwamba nowadays Mount Kenya ndio wanaandamana sana. Well, like kulingana na impeachment ya Rigathi Gachagua ndio inawasababishia wao waweze kuandamana zaidi, kwa sababu wanasema ya kwamba waliweza kudhulumiwa na waliweza kutendewa visivyo kwa serikali ya William Ruto. Ndiposa utaona ya kwamba hata Mount Kenya ndio wanasema each and every time ya kwamba William Ruto must go one term. So guys, wewe unaunga mkono haya maandamano ama unasema vipi kuhusiana na maandamano ya leo? So thank you for watching. Remember to sub, to like and to comment.